Hali pa kutosha ili kama hivyo ibada hii takatifu ya misa kwa Mungu. Tukijitambua kwanza wakosefu na kumwomba yeye mwenyewe muweza kila kitu atusafishe, atujalie ibada hii impendeze Mungu muumba wetu na ifalie kila mmoja wetu anayehudhuria ibada hii takatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi. Hurumie, atuondolee dhambi zetu zote na kutujalia uzima wa milele.
Wana wa Israeli waliopelekwa ugenini. Atatuma wajumbe katika wapashe neno lake, na hapo atawakusanya watu wote watamjua na kumwabudu Mungu peke yake. Yale yote yametimia Kristo alipokuja kuwatangazia watu wote. Mapadri wanasharikia utume wa Kristo, nabii aliyetuma. Kitabu cha nabii Yesaya sura ya 66 moja. Kwa moyo wa ibada.
Somo katika kitabu cha nabii Yesaya. Wa lugha zote, nao watakuja ishara kati yao. Nitatuma hao waliookoka waende kwa watu ambao hawajasikia bado habari yangu, utukufu wangu katika mataifa. Kutoka mataifa na ngamia mpaka mlima wangu, kama vile wana wa Israeli wanavyoleta matoleo kati yao, nitatwaa wengine wawe mako. Ndilo neno la Bwana.
Ensuite, l'interrogation des candidats et enfin la prière des litanies. Les ordinances.
Mimi hapa.
Onekana wenye kustahili kupokea daraja ya upadri.
Kati yao kuna wamisionari. Ninaomba isomewe waamini barua za wasimamizi wao zenye kuonyesha namna gani Mungu anafika kuwakusanya mataifa yote ya lugha zote, kushoto na kuume, juu na chini, akiwaleta watu katika jamaa moja, taifa moja la wana wa Israeli. Na wana wa Israeli leo ni waamini katika eklesia iliyo moja duniani kote. Yale yote yanatuomba, wandugu wapenzi, kuangalia. Ukijiita Mkristo, ukitamani kuwa Mkristo, uone kama unajikaza kufuata njia hiyo na kushika yote kama vile Kristo anakuomba. Mara tunasema wote wataokokaka. Wahubiri wa kila namna wako leo mwa hii dunia wanasema kama mbingu ni ya kila mtu. Kuna hata wale wanatusukuma kuzambi, bora tu tuwaletee, kwa kuwa haikutilia mikono na unaokoka pale pale. Kupita kwa mlango mwembamba niliwakumbusha. Fadhili ulizopewa na Mungu, utajiri, akili, uwezo, vyote unavyo, uangalie namna gani unavitumikisha kwa utukufu wa Mungu na kwa wokovu wako na wokovu wa jirani. Unaniahidia mimi na wapyani wangu heshima na utii.
Naahidi.
Unamwahidia askofu wa jimbo na msimamizi wa shirika lako heshima na utii.
Naahidi.
Mungu mwenyewe akamilishe kazi njema aliyoanzisha ndani mwako.
Bwana.
Leo ni siku ya furaha kubwa kwa sisi sote na kwa namna ya pekee kwa sisi wazazi wa mapadri wapya, kwa kuona wale tuliokuwa tukiwaita jana watoto wetu, tangu leo wanaitwa mapadri zetu na wa eklesia yote ama wa baba wetu wa kiroho. Asubuhi hii kwenye misa walikuwa wameingia kama mashemasi, na sasa kwa wakati huu ni mapadri wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe jana, leo, kesho na hata milele. Ndugu na dada wapendwa, Mungu Bwana ambaye aliwaita na kwa leo anawafanya kuwa wafuasi na mashahidi wa Injili yake takatifu, aabudiwe kweli na apewe sifa milele. Kweli Bwana awabariki na kwa neema zake aendelee kupanda na kuvuna matunda bora na yenye juhudi ndani ya shamba lake, yani arkidiosezi yetu na majimbo za mapadri na eklezia yote nzima duniani. Waheshimiwa mapadri wapya, tunawashukuru kwa kujitolea kwenu na kutuheshimisha sisi wazazi hapa mbele ya altare takatifu ya Bwana. Bado kidogo tulikuwa tukiwaita kwa majina zenu za kijamaa, na sasa tangu leo mmeitika kupitia upadirisho kuitwa baba zetu. Tunawashukuru.
Mwenyezi Mungu amenitendea makuu, jina lake litakatifu. Luka sura ya kwanza mstari wa 49. Leo tuna furaha kubwa sana kwa jambo Mwenyezi Mungu ametutendea katika maisha yetu. Ninyi wenyewe muliona katika hali gani tulifika mwanzoni mwa ibada ya misa na ngisi tumekuwa kwa sasa. Tulikuwa mashemasi na kwa sasa tumeisha kuwa mapadri. Sio uongo. Mwenyezi Mungu asifiwe. Asifiwe kwa kuwa ni yeye anawainua wadogo na kuwaikalisha kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo mema yote hatuwezi kosa kushukuru. Kwanza, shukrani letu kwa Mwenyezi Mungu aliyetuchagua tangu tumboni mwa mama zetu na leo ametukubali kuingia na uwito wetu katika sakramenta ya upadirisho.
Ona ka image batopia mbali.
Sisi katika udhaifu wetu ametukubali ndani ya jamii ya makuhani wake.
Ona ka image batopia mbali.
Shukrani kwa Baba Arkiaskofu aliyetukubali kuingia kuseminario na kwa leo ametuteua na kutufanya kuwa mapadri. Asante sana Baba. Shukrani zetu pia kwa wazazi wetu. Leo wana furaha kubwa sana, na furaha hii munaistahili kwa sababu tangu utoto wetu mulikuwa mkitangatanga kwa kutuchunga katika imani Katolika, kwa kutufundisha na kutuonyesha njia ya kumtumikia Mungu. Basi msichoke kwa kutusindikiza na sala na mafundisho yenu, ili mapenzi ya Mungu yatimizwe ndani mwetu siku kwa siku. Nanyi azidi kuwachunga na kuwabariki.
Wale nao kwa pale.
Mheshimiwa, hatuna mingi ya kusema, lakini kwa sikukuu kubwa ya leo ni kumpigia Mungu shukrani.
Ni kumsifu Mungu kwa kutupermettre kukuja kuparticiper kwa hii sherehe kubwa, mais surtout kumshukuru Mungu kwani archidiocèse na particulièrement parokia ya Ibanda inaanza jubilé ya miaka 75. Miaka 75 ni mingi, pia ni kidogo. Ni mingi kwani tunajua kanisa inatufanyia mingi sana, na hiyo yote ni kwa neema ya Mungu. Na kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, pia namshukuru Mungu kwa ibada ya leo tuna célébrer ordination ya wapadri 7. Na vile mnajua ni shukuru na ni sifa kubwa kupata wapadri 7 ku archidiocese yetu. Na sitasema mingi, lakini tapana tu zawadi kidogo kwa wale wapadri 7. Mimi liwali napana ngombe moja, donc ngombe 7. Sitamsahau Padri Gaudens mwenye Mungu leo anapatia pia grâce ya kufêter jubilé 70, 50. Na kama namuona Padri Gaudens miaka 50 ya sacerdoce na 78 ya âge, na anaonekana kijana sawa miaka 18. Mungu asifiwe. Padri, na wewe pia ndakupatia ng'ombe moja kwa kuanzilia jubilé ya miaka 75 kwa yote eklezia inafanya ndani ya nchi yetu na ndani ya jimbo letu ya Sud Kivu kwa upekee. Na mimi nitajiunga ku kazi ziko zinafanyika, na tout particulièrement ndapana mkopo yangu kidogo na ya mke wangu mweneko pale Mama Korali. Tutapana na shie dolare 10,000 juu ya kusoutenir construction ya amphithéâtre ya Monseigneur Munzihirwa, kwani komba ya Monseigneur Munzihirwa ingali mpaka leo. Monseigneur Munzihirwa alijipana sawa mashahidi kwa signe ya résistance na patriotisme yake kwa nchi yetu, na ni fierté kwetu, na ndio maana tunatumaini kweli kama hiyo amphithéâtre itaisha na surtout mémoire yake icontinue kutuguider. Nashukuru tena pia akiaskofu mheshimiwa vile alisema, na particulièrement kuombea nchi yetu. Nchi yetu ina mashida mingi na province yetu ina shida, na ni musala na ni maombi tu njo sisi wa dirigeant tutaweza kutumikia. Na talomba tout particulièrement kwa siku ya leo mtuombee juu ya amani, amani mujimbo letu ya Sud Kivu, kwani tungali kweli na mamenaces surtout na mashida ya usalama kama tunaangalia territoire yetu ya Fizi na territoire ya Uvira.